Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu amewakusanya maafisa wake wa usalama baada ya tangazo la msimamo wa kundi la Hamas juu ya uamuzi wa kusitisha kuwaachilia mateka wa Israel kwa muda usiojulikana. Afisa mmoja wa Israeli ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba Netanyahu anafanya mashauriano ya usalama baada ya Hamas kutangaza kusitisha kuachiliwa kwa mateka huko Gaza kama ilivyopangwa kufanyika siku ya Jumamosi. Redio ya jeshi la Israeli imeripoti kuwa Netanyahu anakutana na jeshi na uongozi wa usalama mbele ya waziri wa ulinzi Israel Katz, waziri wa mambo ya nje Gideon Saar na waziri wa masuala ya mikakati Ron Dermer. Tangazo la Hamas kwamba litasitisha kuachiliwa kwa mateka limeleta mshituko katika jamii yote ya Israel na serikali ya Israel, ikiwemo pia na wanafamilia wa mateka wa Israel ambao sasa wameanzisha maandamano katika mitaa ya Tel Aviv. Tangazo hilo pia limeibua hisia kutoka kwa serikali ya Israel, ambapo ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilitoa taarifa ikisema Israel itaendelea kujitolea katika mpango huo na wanataka kufanyia kazi. Hata hivyo, Waisraeli wengine wanasema mambo sivyo kama yalivyo, ingawa wanatumai kuwa suala hilo litatatuliwa ifikapo Jumamosi, kwa sababu ndio wakati mabadilishano yanastahili kufanyika. Wakati huo huo, waziri wa ulinzi wa Israel ametoa amri kwa jeshi kujitayarisha kwa kiwango cha juu zaidi cha tahadhari, ikimaanisha kuwa linaweza kuwa linajiandaa kwa mapigano ya pande zote kwa mara nyingine tena. Pia kumekuwepo na shutuma kwa baadhi ya wajumbe wa serikali ya zamani ya Israel kutoa kauli mbaya kuhusu ukanda wa moto huko Gaza, kwamba Israeli inapaswa kuendelea kulipua eneo la Palestina na hata kushambulia misaada ambayo tayari imeingia huko kabla ya kuikata kabisa. Itamar Ben-Gvir, waziri wa zamani wa usalama wa Israel anayejulikana kwa matamshi yake makali dhidi ya Wapalestina, akijibu tangazo la Hamas la kusitisha kuachiliwa kwa mateka, ameitaka Israeli kurejea kwenye mapigano huko Gaza na kuiangamiza kabisa. Katika chapisho lake kwenye mtandao wa X, amesema kuwa tangazo la Hamas linapaswa kuwa na jibu moja la maisha halisi kwa shambulio kubwa la moto huko Gaza kutoka angani na ardhini, sambamba na kusitisha kabisa misaada ya kibinadamu katika ukanda huo, ikiwa ni pamoja na umeme, mafuta na maji, na ikiwa ni pamoja na kulipuliwa kwa mifumo ya misaada ambayo tayari imepelekwa na iko mikononi mwa Hamas huko Gaza. Ameongeza kuwa ni lazima jeshi la Israeli lirudi kwenye vita na kuiharibu kabisa kabisa Gaza. Naye Mustafa Barghouti, katibu mkuu wa mpango wa kitaifa wa Palestina, anasema tangazo la Hamas kwamba itasitisha kwa muda usiojulikana kuachiliwa kwa mateka waliosalia wa Israel ni jambo lisiloshangaza, lakini ni chanzo cha wasiwasi. Ameiambia Al Jazeera kwamba bila ya shaka wao wako na wasiwasi kuhusu nini kinachoweza kutokea. Hasa amemtaja Trump kwa kudhoofisha mapatano ya Gaza na akabainisha kuwa Israeli imekiuka mara kwa mara, ikiwa ni pamoja na kushindwa kutoa msaada wa kibinadamu uliokubaliwa hasa makazi. Amesema kwamba hakuna hata moja lililotokea, na zaidi ya hayo misaada mingi ya kibinadamu ilizuiliwa na Israel, huku akivishutumu vikosi vya jeshi la Israel kuwa vinaendelea kuwafyatulia risasi na kuwaua watu huko Gaza. Amebainisha pia kuwa kauli za hivi karibuni za Trump kuhusu mustakabali wa Gaza zilikuwa sababu muhimu zaidi. Hata hivyo, amehoji, je, Waisraeli wanataka nini? Au lengo lao haswa ni kuwarudisha wafungwa wote wa Israel na kisha kuendeleza mauaji huko Gaza, na kwamba huo ndio ujumbe hasa ambao Wapalestina walikuwa wakiupata. Wakati huo huo, jeshi la Israeli linasema litajiimarisha kwa kiasi kikubwa kwenye maeneo karibu na Gaza baada ya Hamas kutangaza kuwa itasitisha kuwaachilia mateka wa Israeli hadi taarifa zaidi kuhusu ukiukaji wa usitishaji mapigano wa Israel.
Jeshi la Israeli katika taarifa yake limesema kuwa kwa mujibu wa tathmini ya hali, limeamriwa kuongeza kiwango cha utayari na kuahirisha likizo za wanajeshi wa kivita na vitengo vya operesheni katika kamandi ya kusini. Limesema kuwa zaidi ya hayo, limeamriwa kuimarisha eneo hilo kwa nguvu za ziada kwa misheni ya ulinzi. Kwa upande wake, Rais wa Marekani Donald Trump naye ameingilia kati suala la Hamas kutangaza kusitisha kuachiliwa kwa mateka kwa sababu ya ukiukwaji wa mara kwa mara wa Israel wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Hata hivyo, Trump ametoa onyo kali kwamba ikiwa mateka wote wa Gaza hawatarejeshwa kufikia Jumamosi saa 12 jioni, anaweza kuamua kufuta makubaliano ya usitishaji mapigano na kuongeza kwamba lakini jambo hilo ni juu ya uamuzi wa Israel. Imeandaliwa na kusanifiwa na mimi Dennis Kumwenda. Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.